Zedcable ili kupata habari zetu kila siku. Subscribe kisha weka alama ya kengele.
Nikionga naunga kweli mimi nawe twatoka mbali, mimi nawe nikipenda napenda kweli, nikipenda napenda kweli, nikipenda nikionga naunga kweli, nikionga. My baby nataka nini my baby, magari ya kifahari my baby, my baby nataka nini my baby, majumba upete uchumba my baby, my baby nataka nini my baby, magari ya kifahari my baby.
Ebane, mimi niseme asante sana kwako wewe ambaye unanitazama time hii hapa. Make sure umesubscribe, umelike na kucomment na kushare kwa wengine mzee wangu. Na hii hapa inaitwa The Cable. Leo unajua tuko na nani hapa? Hem, sikia kwanza goma hili.
Magari
Nataka nini magari. Leo tuko na mtu mbadi.
Shu. Shazi woduwe, shazi woduwe, shazi woduwe. Ashazi, shazi woduwe, shazi woduwe, shazi woduwe. Ashazi.
Mimi nawe nikipenda nawe nikipenda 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 nikionga naunga kweli nikionga.
Aisha Boy Shazi.
Yeah.
Niambie mtu mbadi.
Hatari sana.
Goma lako hili. Gari.
My baby nataka nini
We.
majumba upete uchumba my baby, my baby nataka nini my baby, magari.
Nataka nini?
Hatari sana mzee. Oh.
Hivi mzee wangu, huu ni mwendo wa kula sasa mzee wangu, ni muda wako sasa kuenjoy. Baba ni aje?
Da, shokari.
Vipi mishe?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Harakati.
Mapambano sio unajua.
Mapambano kitambo sana.
Yeah. Amini kwamba.
Bana, nilikuwa nasikia ngoma yako inaitwa Unataka Nini?
Yeah.
Mababy.
Yeah.
Hivi mababy.
Yeah.
Unajua hii mababy unataka nini sijaielewa.
Okay.
Ilikuwa ni mababy aidha baby.
My baby. Yeah.
Maana yako ilikuwa ni kwa wingi aidha kwa umoja?
My yani ni kama mpenzi wangu.
Ehe.
Yani my baby.
My baby kweli.
Yeah.
My baby unataka nini? Maana yake ilikuwa nini sasa nyimbo hiyo?
Yeah, unajua kwamba unajua kila mtu kwenye mahusiano yake anataka kuishi jinsi anavyotaka kuishi na mpenzi wake. Like nikitaka kumaanisha kwamba kuna mwanaume ambaye ana mkono wa kutoa kwa mtu wake na kuna wanaume wengine kabisa kwa kutoa huko mwanangu ni kugumu pia.
Right. Ni kweli.
So na kama imefikia stage ya mimi kusema kwamba unataka nini, cause ile nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu mpenzi wangu ambaye nipo naye kwenye mahusiano. Sawa. Sasa so mambo mengi sana nimefanya naye vitu kama hivyo, ndo nikawa ninamuuliza sasa ni kitu gani yeye anataka kutoka kwangu.
Wewe unataka.
Ya, ndo nikamuuliza baby, sasa wewe unataka nini?
Unataka nini? Okay.
Cause baadaye natakiwa nijibu sasa. Ya kwamba nataka nini.
Mababy unataka nini?
Ya.
Kuna style fulani nimesikia huu uimbaji, hem tusikie kwanza.
Yeah.
Ngoja kabisa tusogezee kwa hapa.
Yeah.
Tusikie kwa pamoja. Kuna mahali fulani hivi.
Tena unavyolamba ilokoni nagawa kabisa, sijapiga msasa
Msasa ni nini mzee wangu?
Ah, da, unajua kwamba msasa ni sio mnafiki, so msasa nitaka kumaanisha kufanya mapenzi. Yeah, ndio nitaka kumaanisha kwamba msasa ni kufanya mapenzi.
Msasa.
Yeah,
Maana hiyo tunasema imekaa kwenye package.
of course.
Hem tuende tena. Bana, hii hapa ni nyimbo ya Shazi hapa.
moto mavazi ya kikokoto kanavojua kunidangia kanavonichekesha mikamagia.
Kiapo. Kanavyojua kunidandia, kunidangia, kanavyonichekesha.
Kunidangia. Kama gia.
Hem tutafsirie na hapa pia.
Yeah, cause by the way unajua kama ushawahi kuishi na mwanamke ambaye una hisia naye, yani ninamaanisha kwamba kuna mwanamke ukiwa naye unakuwa na hisia naye, cause like ukimuona kuna vitu baadhi una feel, so Mimi nikimuonaga tu demu wangu anani kama vile ananidangia. Yaani kwa sababu yani anataka, yani muda wote mimi nataka kufanya naye kitu chochote, si unajua? Na kusema kwamba ananichekecha kama gia, yani anavyo kama vibuno vibuno, kunipa vibuno kwamba ananichekecha kama gia, yani kwamba sometimes style hii ananipandisha mara ananishusha.
Vibuno. Kama gia.
Yeah, kwa sababu ananichekecha chekecha kama gia. Yani kitu kama hiko.
Kweli.
Yeah.
Unajua nilikuwa sijaelewa. Haina maana mbaya sana. Hem, tusikie tena.
Yeah, mimi.
Kanyagia mvua ikinyesha na mwagilia, kanavojua kunidandia, kanavonichekecha mikamagia, isimu ikipanda na kanyagia, mvua ikinyesha na mwagilia,
Mvua ikinyesha, unajua kauli nimeisikia kama mara mbili hivi. Kwa nini? Afu kama umekazia, yani umesisitiza.
Yeah. So unataka kumaanisha kwamba
Mvua ikinyesha
namwagilia. So nisiwe mnafiki kwenye hiyo nyimbo. Kidogo nimeongea kiutu uzima, yani kwa nimeenda kiutu uzima sana kwenye hiyo nyimbo.
Kaka, nimependa.
Yeah.
Sawa, kiutu uzima ni kweli. Mapenzi.
Napenda kweli kipenda, kionga naonga kweli.
Kionga. Kweli?
So unajua kwamba
Kweli kwanza.
kweli ndio, si ndio? Kwani ugoma wewe unaelewaje kwani?
Sawa. Kweli ukionga unaonga kweli?
Yaani nikionga mwanangu nikitoa natoa kweli. Yeah. Ndio kama hivyo, ni kweli baadaye nikikupenda na nikikuonga na kuonga kweli.
Una sio kunionga, ukionga mwanamke.
Yaani namaanisha mwanamke, kwa hiyo tunaongea tupo mimi na wewe kwamba tuongelee watu ambao tupo nao.
Hivi hivi una wangapi kwanza mademu?
Sasa hivi. Mwanangu da, sasa hivi kweli mademu no.
Una. Kwa nini?
Mimi yani nina muda sana sasa hivi sipo kwenye mahusiano.
Kweli.
Yeah.
Na imetokana nini sasa? Unajua kuna ile bana sina kwa sababu.
Yeah. Niwe mkweli tu, so nilikuwa na mwanamke wangu ila bahati mbaya iko mbele Ulaya huko.
Ulaya.
Ya Ulaya huko, iko Ulaya. So unajua yule mwanamke nimefanya naye vitu vingi sana, nimekaa naye kwenye mahusiano kama baada ya miaka 7 au 8 kama mahusiano tu ya kawaida.
Mahusiano tu haya.
Umeona, cause kuna vitu vingi sana ambavyo mimi nilimwahidi na yeye aliniahidi pia. Japokuwa labda kuna changamoto zimetokea, so vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku kwamba hata kama nikidate na watu wengine nisige labda kumcheat. Japo iko mbali mimi na yeye, lakini sometimes nikidate tu na mwanamke mwingine au labda nikiwa kwenye mahusiano na mtu mwingine najihisi kwamba namcheat. Yeah.
Hivi ulikuwa naye watu wangapi?
Naam. Sijazaa naye.
Hujazaa naye. Kwa nini sasa umweke kipaumbele ingawa kuzaa naye?
Future, nina future ya kuishi naye kesho na kesho kutwa.
Kesho yake kutwa. Mimi sikupingi dadi.
Yeah.
Hem, tusikie goma hilo.
Yeah.
Kipenda. Hem, tusogee mbele kidogo. Sasa hivi ilikuwaje sasa wewe uwe una mpenzi afu imbe nyimbo ya mapenzi, ilikuwaje?
Yeah. Unajua kwamba mimi nacheza na hisia za watu na ni kitu gani watu wanapenda sana kukiweka mbele. Unajua kitu mapenzi ni kitu ambacho kinawatesa wengi sana vijana. Umeona? So nikaja kufikiria kwamba endapo labda nikifanya kitu kama hiki kitakuwa labda ni bonge la idea, yani idea kali.
Bonge la idea. Okay.
Yeah, so na hata bila hivyo tena, yani kwa nyimbo zangu nyingi sana na ninapopita nikiimbia mapenzi, naimbiaga tu mpenzi wangu.
Huyo huyo mmoja.
Huyo huyo.
Namna mwanamke akiwa yuko kule na mtunuku, wewe anakutunuku bei gani kwa mwezi?
Kwanza kitu cha kwanza mimi namwambiaga sina shida na hela yake.
Una shida.
Sina shida na hela yake. Kuna siku Santana anajisikia nitumie fresh ananitumia, lakini mimi kumwambia kwamba nina shida au labda nataka, japokuwa unajua maisha ni kwamba yeye mwenyewe anajua kwamba ametoka kwenye maisha gani, ameniacha kwenye maisha gani.
Ni kweli.
So sinaga tabia kumpigia simu kwamba eti baby sielewi au labda 1 2 3. No, inafikaga stage mimi na yeye tunakorofishana karibia mara 10 tunarudiana.
Karudiana.
Yeah.
Kuna msemo fulani hivi umekaa kwamba mapenzi ya mbali Hayadumu.
Hayadumu. Hayo hizo ni kauli mbiu za watu.
Za watu sasa.
Yeah, unajua kwamba kila mtu ana moyo wake. Usilazimishe mimi niwe na moyo kama wa kwako, hapana.
Mimi ni mimi na wewe pia ni wewe. Na ndio kwa maana hata kwa majina tuko tofauti. Shazzy, Alex.
Alex, I got you.
Tabia nazo zipo hivyo.
Hivi Shazzy kama Shazzy.
Okay.
Shazzy ni mzaliwa wa wapi?
Shazzy ni mzaliwa wa Kigoma.
Kigoma.
Yeah.
Kigoma huko. Wewe ni mtoto wangapi bwana?
Wanne.
Wanne.
Yeah.
Hivi mapiano ndo asili yako?
Mapiano? Asili vipi yani sijakuelewa bado.
Yaani mapiano, kuimba imba piano pengine maana nisikia kuna mshikaji aliye kuniambia Shazzy mapiano.
Hatari sana.
Ndo asili yako?
So kwamba ndo asili yangu. So kikubwa kwamba ni kujuze kitu. Mimi ni mtu ambaye nilianza kuimba bado mdogo, lakini watu walinizoea mimi kwa kudansi. So na nikija kuangalia mimi ni mtu ambaye napenda kudansi. Umeona? Na sasa hivi Shazzy mimi nimekuwa mkubwa kidogo kwa mazingira hapa kwetu. Shazzy nimekuwa mkubwa. Cause ni kama inafikia stage kwamba mimi napiga mapiano ni kwa sababu kwamba mimi napenda kucheza. Nikisikia nyimbo zangu mimi navaibuka. Nikisikia tu goma langu Navaibuka, ya.
unajiachia.
Kwa hiyo yani mwisho wa siku sio kwamba siimbi bro, nina nyimbo za slow kama 10. Nimeimbia mapenzi, kuachwa nini kama 10 zipo kwenye box. Umeona? Tena nikikusikilizisha bwana wewe nyimbo yangu ya nini?
Nabisha.
Lakini nimeimba kabisa yani fresh. So piano wala nini. Yeah.
Mahusiano yako wewe na Ariston yamekaa vipi?
Ariston? Tusimuongelee hilo jina Ariston, ni Stone Wizz.
Stone Wizz.
Yeah, Stone Wizz.
I got you.
Yeah.
Lakini pengine Ariston pia umempata.
Kwa sababu nimeishi naye toka long time bro.
Aliwahi kuwa nalo hilo jina.
Yeah, aliwahi kulitumia hilo jina. Watu walipenda sana kuita, Sasa hivi so anaitwa Stone Wizz.
Sema sasa Stone Wizz. Stone Wizz.
Yeah.
Okay.
So mimi na Stone Wizz kitambo sana toka bado mimi mdogo, lakini Stone kama brother. Lakini ni tunarafikiana kwa ule ushikaji kwa sababu kwamba tuna share love sana. Alafu tukija kuangalia kwamba Stone mimi toka yeye toka tumekutana SUS. Mimi na Stone kuna kundi kwa kutoka Super Uni SUS.
Okay, ulikuwa umeniacha hapo mzee wangu.
Sio. Kwa Yeah, Super Uni.
Ulikuwa umeniacha njiani.
Kwa hiyo tulikutanaga kule. Sio kwamba tulikutana kwamba ndio kwanza kujuana pale, lakini tulikuwa kundi moja. Lakini kwamba tulikuwa tushafahamiana kwa sababu sisi mimi na Stone mtaa mmoja. Yaani nyumbani kwetu pale na Stone pale.
Kwa pale.
Kwa hiyo kuna vitu baadhi tunashirikishana kwa sababu mimi nilikuwa ni dancer, sometimes anacheza nyimbo zake. Umeona? Kunafikia stage kwamba tunaenda kuperform, tunatoka, tunasafiri, tupo wote.
Vitu kaa hizo.
Kwa hiyo yani yale mazoea mpaka sasa hivi ndio kwa maana sometimes tupo na ukaribu sana. Yeah, na kwa sasa hivi naimba pia na kudance pia.
Na kudance.
Yeah.
Zamani kulikuwa kuna tabia fulani hivi msanii akiwa mtaani kwenu, afu unaelewa kama huyu msanii huyu watu wanamuelewa sana. Kwa hiyo unakuta kuna namna yote ukiongea naye unakuta amevimba yani.
Yeah.
Ni aje bro amevimba. Hivi iliyotokea kwa Stone kabla ya wewe kuwa naye ushikaji?
Stone kwanza sio mtu wa kuvimba mzee. Sio mtu wa kuvimba. Sio mtu wa hivyo. Yaani kwamba kuvimbia ile. Hamna. Mimi hajawahi kunivimbia kwa upande wangu. Labda kuna wengine anawavimbia lakini mimi hajawahi kunivimbia toka zamani.
Kweli.
Kwa sababu mimi yani muda wote story so tunaongea muda wote.
Hivi Stone kuna story fulani hivi niwewe kuipitia kwenye Alexander TV. Aliyokusema kwamba hamjui Wizz Gang. Ni kweli? Au magazeti yale ambayo vitu kaa hizo.
Mbona unacheka mzee? Yaani sikiliza, unajua Stone ni mtu ambaye hapendagi kuongea uongo.
Zee Cable ili kupata habari zetu kila siku. Subscribe kisha weka alama ya kengele.